Ni siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, timu mbili za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Simba na Ihefu Sports Club, zikikutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ajili ya kushuhudia kabumbu, kwa ajili ya kushuhudia burudani ya VPL. Nasoro Mwinchui kutoka Pwani, akisaidiwa na Fernand Chacha, Geoffrey Msakila na Nadi Mohamed akiwa ni mwamuzi wa akiba, ndio ambao wana dhamana ya kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii, ambapo kikosi cha Sven Vandenbroeck kilipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ihefu katika uwanja wa Sokoine dhidi ya vijana wa Zuberi Katwila. Wakati huo kikosi bado kikiwa kiko mikononi mwake, lakini yeye anacho hivi sasa Zuberi Katwila. Pili Simba ambao katika wachezaji wote wanaocheza, wachezaji wawili ambao walifunga mabao katika mchezo wa kwanza katika ushindi wa 2-1, John Bocco na Mzamiru Yassin, wote hawapo. Kwa upande wa Ihefu Sports Club wanaokosa nyota wao wawili akiwemo Shaban Dudu ambaye alikuwa katika mchezo dhidi ya Young Africans. Zikianza hivyo dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na kutoa umiliki wa mpira Rally Bwalya jaribu kupiga shuti la chini chini. Hii ni shot on target ya kwanza ya mchezo huu, dakika ya kwanza kabisa ya lango la Ihefu. Shomari Salum Kapombe akiwekewa pembeni huku kujaza cross moja ndani huku inachezwa kwa kichwa na kwenda nje. Maji ya Shomari Salum Kapombe kienda kuchezwa vizuri sana na Mando Mkumbwa akiutoa mpira ule nje. Pembeni Komando Mkumbwa jaza cross ndani huku anakamata mlinda mlango Aishi Salum Manula. Yeye dhidi ya Omar Kindamba. Anaupisha tena kwa Luis Miquissone, amekwenda chini, mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Wanaondoka nao sasa Joseph Mahundi kwa Ihefu Sports Club. Jaribu kupenyeza pasi ile. Piga shoti la mbali na kwenda nje, goal kick. Ni shuti la kwanza ambalo limekwenda nje likijaribiwa na Ihefu. Hiki ndicho ambacho kinawapigisha kelele mashabiki wa Simba. Alikwenda kunyakua mpira Luis Miquissone na miguu ikaonekana kupiga katika miguu ya Miquissone. Alikwenda kucheza, jaribu kupiga pasi huku kwa Shomari Kapombe katika deep freezer. Shomari mpira moja ndani huku nafasi. Ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Na bila shaka amefunga mara mbili. Amefunga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na nyumbani alikwisha funga. Na ndio maana anachukua mpira anaweka tumboni. Mashabiki wa Simba, nini kiwazuia kushangilia? Dakika ya 10 ya mchezo. Zimbwe Junior Mohamed Hussein, angalia pasi hiyo ambayo imevuka mito, milima na mabonde kwa Shomari Salum Kapombe, akaikuta kwa mguu wake wa kulia. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, salamu za mwaka mpya kutoka kwa mlinzi wa kushoto wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mateso aliyopeleka kwa mlinda mlango Deogratias Munishi. Mazingira yanakuwa ni magumu na kai mara walinzi wa Simba. Anaekewa pasi Triple C Clatous Chota Chama amekisha feint na amewekwa chini, ni foul. Anakwenda kumtaka radhi Wema Sadoki ambaye alikwenda kucheza miguu ya Clatous Chama. Kwa Clatous Chota Chama amewekwa pasi nzuri sana kwa Luis Jose Miquissone Konde Boy. MK14! Mateso yenyewe na walinda mlango imerejea tena kwa MK14. Wametota tote vijana wa Ihefu Sports Club. Amechoka dhaifu hali Deogratias Munishi Dida. Angalia pasi ya Luis Jose Miquissone. Angalia shuti la MK14. Hili si goli tu, ni dawa ya roho mbaya na UTI sugu. MK14 on score sheet once again. Ulitaka kufanya nini Deogratias Munishi? Piga nice pass.
Amewekewa Shomari Salum Kapombe, jaza mpira moja ndani kwa MK14, ameutenga kwa Ndemla, kona. Shomari Kapombe alipiga pasi kwa MK14 akauseti Ndemla, akapiga na Samuel Jackson Onditi. Kushaanza Ndemla kwa Clatous Chama, anapita na anachezea foul, free kick tena. Kadi ya njano kwa Samuel Jackson Onditi, ikiwa ni kadi ya njano ya kwanza ya mchezo huu. Kwenda kumchezea ndivyo sivyo MVP wa VPL msimu uliopita. Pembeni kwa Mando Mkumbwa, Joash Onyango, back header ile ambayo inakataa inakwenda nje na inakuwa ni kona kwa Ihefu. Bwalya anajaribu kumfungisha mtu tena huku Rally Bwalya. Mpira moja chini chini kwa MK14, anaruka Shomari Kapombe. Yuko chini Shomari Salum Kapombe. Mpira wa Rally Bwalya alikwenda kuruka MK14, lakini Shomari Kapombe hakuwa na utulivu wa kutosha baada ya kubughudhiwa na Omar Kindamba. Mchezo huu Luis Jose Miquissone Konde Boy, angalia pasi ya kisigino hiyo ya Shomari Salum Kapombe. Huyu alikwenda kuyavagaa ya MVP Clatous Chota Chama, akaambiwa mbona umeitanua sana miguu. Amemwona Ibrahim Ame maridadi sana, amegeuka na amechezewa foul. Oh, what a skill! Hivyo kwa Ibrahim Ame Mohamed, angalia alivyotani hiyo. Maadhi akaona hapana, bora aibu kuliko fedhea. Siwezi penyezewa tena, piga shoti la chini chini, anakamata mlinda mlango. Shomari Kapombe amekwisha uchota kwa Luis Miquissone, offside. Alianza kwa haraka Clatous Chama, akaenda kuwekea Luis Miquissone akiwa hakika katika eneo la kuotea. Simba mbele dhidi ya Ihefu, amewekewa Shomari Kapombe sasa. Jaribu kupiga chini chini, anakamata Deogratias Munishi. Joseph ya pasi pembeni huku kwa Omar Kindamba. Jaribu kuchinja cross ndani huko, jua linamtatiza kidogo Aishi Manula, lakini anafanikiwa kukamata mpira ule. Sasa piga chapa kofi, mpira moja mzuri sana kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wanakwenda kukaa imara Ihefu. Mohamed Hussein akilalama kwamba amechezewa ndivyo sivyo. Angalia pasi ya kofi hiyo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akaenda kuingia nayo, lakini uimara ambao umeonekana kwa safu ya ulinzi ya Ihefu katika shambulizi hili ni wa kupongezwa. Kumbwa kamata Aishi Manula na mkusha Chota Chama, bado anao yeye, ameupenyeza kwa Shomari Salum Kapombe MK14. Angalia pasi yenye akili zote hiyo kutoka kwa Clatous Chota Chama. Shomari Kapombe akaujaza ndani na ukamkuta MK14. Kagera Sugar na KMC pekee katika msimu huu, ikiwa ni michezo yao mitatu ambayo wameshinda. Juma Mahadhi anakamata Aishi Manula, ameweka tena pasi ile kwa Rally, kwa Clatous Chota Chama, tenga pasi nyingine, mawasiliano yamekuwa mabovu na anaondosha Omar Kindamba. Said Ndemla anasema lakini anaambiwa hii kadi ni haki yako. Joseph Mahundi, dakika 45 hiyo, mwamuzi Nasoro Mwanchui akionyesha kadi ya njano Joseph Petro Mahundi baada ya kucheza foul kwa Rally Bwalya. Amewekewa Luis Miquissone kwa Chama tena. Chama Clatous ushawatengenezea watu sana sasa. Na Joseph Petro Mahundi, goal kick. Kiungo mshambuliaji wa Azam Football Club ambaye anacheza kunako klabu ya Ihefu hivi sasa, Joseph Mahundi. Shaban Hamis Dudu ambaye anakosekana kwenye mchezo wa leo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilishwa na kipenga cha mwamuzi Nasoro Mwinchui kutoka Pwani. Dakika 45 za pili. Karibu sana kwa mara nyingine katika dimba la Benjamin Mkapa. Wawili watatu anaondoka nao, anaokota mwingine. Rally Bwalya Goal kick. Luis Jose Miquissone baada ya kuwapekechua pekechua akatenga pasi ile kwa Rally Bwalya. Omar Kindamba kwa gula kulia, ajaribu kupiga shuti la kwenda nje. Imewekwa pasi moja nzuri sana kwa Juma Mahadhi. Goal kick. Alipiga mpira ule lakini yeye mwenyewe pia aliangukia kwenye maumivu. Issa Ngoa. Issa Ngoa. Lakini pia Joseph Kinyozi nahodha akiwa anaingia kuchukua nafasi ya Omar Hamis. Luis Jose Miquissone Konde Boy ameyoga hii. Lakini unakaa imara. Maamuzi chako ama kisimbuzi chako kipya cha antena cha Azam TV. Jaribu kuona sasa vijana wa Ihefu, nafasi ile Andrews Mchimba. Joseph Kinyozi anataka kwenda kufanya jambo katika lango la Simba. Ingia vizuri sana Andrew na Joseph Kinyozi kwa mpira moja ndani huku sasa. Cheza Kennedy Wilson Juma, Rally Bwalya, Arkindamba. Goal kick. Kwenda kupiga sehemu ya mwisho ambapo uliishia ukuta wa Simba. Anamvuta mtu Triple C Mwamba Lusaka anamwambia soma jezi mgongoni hiyo. Weka mpira moja kutabaliza ndani huku nafasi ile kwa Luis Jose Miquissone. Hussein Zimbwe Junior. Said Hamis Juma Ndemla ameutenga kwa Clatous Chota Chama, offside. Andrew Simchimba kwa Ihefu, Andrew Simchimba amekiwa William Gaya, jaza cross moja ndani huku. Joseph Kinyozi anaukosea na unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Anagairi tena pasi kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ameuseti Ndemla. Ameucheza mlinda mlango Deogratias Munishi Bonaventure. Rally Bwalya jaribu kupiga pass ndefu ya kuchopo kwa Clatous Chota Chama. MK14 anafinya. Miquissone! Ilipiga pasi moja ndefu sana. Luis Miquissone na MK14 walikwenda kuania mpira ule. Media akafanikiwa kuuseti kwa Miquissone ambaye hesabu zake zilikwenda ndivyo sivyo. Deogratias Munishi alikwenda kula sahani moja na Luis Jose Miquissone kuhakikisha kwamba uchezi mpira kwa utulivu, na hii ni kwa mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Kilimanjaro, Mwanza, Musoma na Tanga. Na kauli mbiu ya Azam TV burudani kwa wote inaendelea kuwa ya kudumishwa. Hivi ni vitu na ukiviona hivi ujue ni mkono wa HD Jackson Lupanda ambaye anahakikisha kabisa licha ya kuangalia kabumbu na mabao, lakini vitu vya udambu udambu kama hivi unavipata. Slow Mo Master Luis Jose Miquissone Konde Boy kama kawaida yake jaribu kuwaokota wawili watatu na kuwafanyisha mazoezi kidogo. Kuna muda unafanyishwa mazoezi ukiwa uwanjani. Si ajabu kuviona vitu hivi kutoka kwa Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka. Huyu ni mzee wa Locomotive Feint. Chris Kope Mutshimba Mugalu, moja ya wafungaji mabao katika mchezo uliopita wa Mugalu. Omar Kindamba weka kona moja na anacheza Joash Onyango. Mrejea tena kwake Omar Kindamba. Anaujaza tena, anacheza Aishi Salum Manula. Kinyozi. Penyeza pasi moja nzuri sana ile. Willy Mgaya. Goal kick. Iliyeko pasi moja nzuri na Andrew Mchimba, lakini hesabu za Willy Mgaya tikisa mtu. Anajaribu kuweka pasi moja nzuri kwa Chris Mugalu. Chama offside. Alikwenda kwa kasi Clatous Chama akatenga pasi kwa Chris Mugalu, lakini tayari alikuwa mbele ya Wema Sadoki ambaye alikuwa ni mlinzi wa pili wa mwisho. Ni furaha ambayo haina kifani kwa mashabiki wa Simba. David Kameta anaingia kuchukua nafasi ya Ibrahim Ame ambaye amepata majeraha. Kwa mpira moja ndani huku nafasi anaurejesha tena uwanjani. Weka mpira mmoja mzuri kwa Mugalu, offside.
Walikwenda kupoteza mpira katika eneo ambalo si zuri, ikatengwa pasi hii na kuhitaji macho mengine ya ziada tofauti na mawili, kusema kwamba aliotea Chris Mutshimba Mugalu. Zimepatikana nyingi sana, ila hii Omar Kindamba. Ndamba! Goal kick. Kiwa tena Rally Bwalya, nafasi kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Rally Bwalya wanachanganyana pale na anakuja kuchukua tena Chris Mugalu ambaye amecheza madhambi. Anaekewa tena Zimbwe Junior, ajeza cross ndani. Kona. 1-2 ile ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Luis Miquissone. Miquissone kwa Clatous Chama. Anaingia Luis Jose Miquissone kwa Clatous Chama. Rally Bwalya alichanganya miguu na wakawa wanaitazama hivi. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Yeye dhidi ya Wema Sadoki, pasi kwa Chris Mugalu. Offside. Clatous Chota Chama, hii ni dhahiri alikuwa offside. Chris Kope Mutshimba Mugalu wakati akipokea pasi ile kutoka kwa Clatous Chota Chama kabla akienda bench. Luis Jose Miquissone, nafasi yake ikichukuliwa na Hassan Saleh Dilunga. Magician left footer kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, anaweka pasi ndefu kwa Clatous Chota Chama, ni offside though. Bado hakuna aliyeingia. Offside 8 za Simba. Clatous Chama, Chris Mugalu na MK14. Pasi Chris Mugalu. Rally Bwalya atapita nani? Clatous Chota Chama amewekewa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Ni salamu za mwaka mpya za aina yake kutoka kwa mabingwa watetezi Simba, zikinogeshwa na Animal mnyama Chris Kope Mutshimba Mugalu, mtu mubaya toka Kongo, akienda kuandika bao la 4 kwa Simba. Angalia build up hiyo, Rally Bwalya, Clatous Chama kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Ilichezwa Zambia mara mbili, ikaguswa Kongo mara moja na ikajaa wavuni, wakiandika bao la 4 mabingwa watetezi Simba. Imewekwa kwa Hassan Dilunga, akiwekewa tena Chris Kope Mutshimba Mugalu. Amepita Clatous Chama huku, amewekewa Hassan Dilunga kwa Clatous Chota Chama mwamba Lusaka, Triple C. Nafasi sasa ile kwa Joseph Kinyozi, anajaribu kupiga mwenyewe na udhibiti Joash Onyango. Narejea tena kwake Joseph Kinyozi. Tenga pasi kwa Andrew. Tepsi, mpira wake kwenda kudhibitiwa. Hassan Dilunga, yule ni Ndemla. Watu imekataa. Shomari Kapombe kwa David Kameta. Anauchucha mmoja mrefu mbele kumtafuta Chris Kope Mutshimba Mugalu. Mugalu! Sio yeye, sio wewe, sio mimi. Sote tunajiuliza amekosaje Chris Mugalu? Angalia pasi hiyo. Alifukia kibendera chake mwamuzi line 2 na Chris Mugalu akaucheza. Alikwisha mtoka mlinda mlango Deogratias Munishi. Nami nilikwisha pasuka kwa sauti kubwa. Manda Mkumbwa ndio mchezaji wa mwisho kugusa mpira huu katika dakika 90 za mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, zikikamilika na zikikamilishwa na kipenga cha mwamuzi Nasoro Mwinchui kutoka Pwani. Sven van der Broek anafanikiwa kuifanikishia Simba kufikisha alama 35 katika nafasi ya pili ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mashuti 7 yaliyolenga lango kwa Simba, 4 yamejaa wavuni, wakati mashuti 4 ambayo wamejaribu Ihefu yamelenga lango lakini hayakuzaa bao. Yaliyokwenda nje ni 5 kwa Simba, 10 kwa Ihefu, kona zikiwa ni 4 kwa 4 na madhambi mara 9 wakicheza Simba, mara 15 wakicheza Ihefu. Kuotea ni mara 9 zote ikiwa ni kwa Simba.
Kadi za njano zilisalia kuwa mbili ambazo zilipatikana kipindi cha kwanza kwa Ihefu. Hakuna kadi nyekundu iliyotoka. Asilimia 70 ni za umiliki wa mpira kwa Simba na asilimia 30 ni za umiliki wa mpira kwa Ihefu Sports Club. Mbogo Maji kutokea kule Mbarali mkoani Mbeya.